Lakini nimefurahi zaidi kwa sababu tarehe 30 nilimuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, alikuja hapa Dodoma na akafanya sherehe na akagawa na kompyuta kwa wanafunzi kwa kutimiza miaka 10 ya mfuko wa mawasiliano. Niliona wanafunzi wakaingia nikafurahi sana, lakini na mimi niwaagize sasa, shughuli yote hii ya mawasiliano tunaifanya, tunategemea sana wanafunzi mfanye kazi nzuri ya kujifunza elimu ya TEHAMA. Kwa upande wa serikali, kupitia kwenye wizara yangu, tumeanza kuangalia ni eneo gani tunapungua katika TEHAMA. Na moja ya eneo ni kwamba mwanafunzi anapomaliza elimu yake ya TEHAMA, hatuna taasisi, hatuna bodi ambayo inamwendeleza katika TEHAMA yake. Kama ambavyo kwa wahandisi kuna bodi inayowasajili na kupima utendaji wao katika taaluma ya wahandisi. Tunalifanyia kazi mapendekezo, tumeshaunda kamati, watatoa mapendekezo ili tuone ni jinsi gani tutaendeleza taaluma ya mtu aliyemaliza elimu ya TEHAMA. Umuhimu wake ni nini? TEHAMA ina vitu vinaitwa collocation ambavyo ni vifaa, lakini kinachotegemewa kule ndani ni mfumo laini, soft form, ambazo zile zinakuwa developed na binadamu. Na unaona sasa hivi serikali inatumia hela nyingi sana kwa ajili ya kulipia hii mifumo, lakini kama nyinyi mtakaa vizuri mkajiendeleza sawa sawa, mifumo laini mingi ambayo tunaitumia na tunalipa hela nyingi mtaidevelop nyinyi wenyewe, na tutabadilisha ile ambayo sasa tunalazimika kulipa hela kila mwezi kwa sababu ya kuitumia. Nyinyi wenyewe mnaona kwamba leo hii mishahara nchi nzima wala upati tabu, inalipwa haraka siku moja. Tunaweza tukasema kwamba tuilipe katika muda wa masaa 2 na tukawa tumeshamaliza nchi nzima. Mkurugenzi Kilaba yeye anadhibiti, lakini development ya mifumo laini bado kasi yake ya kuitengeneza kama Watanzania ni ndogo. Yako maeneo ambayo tayari vijana wetu wameanza kufanyia kazi, na ukienda ukiwakuta wale vijana, sijui hata kama disco wao wanacheza, wanafanya kazi nzuri sana. Na kuna maeneo ambayo wameanza kuibadilisha. Mtu amekuja ametuwekea mfumo fulani, lakini kuna vitu tayari wamekaa pale wanatengeneza mfumo wao laini, soft form, wanaubandika pale, mambo yanaendelea. Kwa hiyo yule tunaacha kumlipa fedha, fedha tunazokusanya. Na kama mtu anakuwekea mfumo, unajuaje kwamba kuna lupu moja ameingiza pale? Unaweza ukakuta kwamba wewe huijui, lakini baadhi ya fedha, kwa sababu tunatumia kukusanya fedha, ukakuta kwamba baadhi ya fedha zinakuwa anatuibia yeye. Juzi nikiwa Mtwara, nimshukuru sana mkurugenzi Kilaba, alikamata mtu alikuwa ameshafikia kutuibia bilioni 5.5, lakini kwa sababu ya vijana ambao tumewaweka wanamonita ule mfumo, wakampata mara moja na akakamatwa. Kwa hiyo ni muhimu sana hii mifumo laini tunaowekewa na watu wengine ina madhara. Nimekuja kwa ajili ya uzinduzi wa mkataba kwa mteja, lakini kwa sababu ni waziri muhusika kwenye hii taasisi na mimi ni mwanasayansi pia, Kwa hiyo haya nayaangalia kwa umakini, na ni imani yangu kwamba mapinduzi pia yanaanzia kwenye wizara yangu. Kwa hiyo pale napoona panapungua nipaseme kama hivi ninavyosema kisiasa, lakini hivi ninavyoongea tayari tumeshaunda kamati zinafanyia kazi. Ndugu wananchi, kwa kumaliza hotuba yangu, kwanza ni washukuru kwa kukusanyika kwa wingi kwenye suala hili, na hii imenionyesha kwa jinsi gani kwamba suala la mawasiliano ni muhimu katika nchi yetu. Mheshimiwa Mkuchika hapa, katika watu waliopo hapa, kwanza nikuhakikishie kwamba kila mtu simu moja anayo, lakini zaidi ya nusu wana simu mbili mbili, na kama asilimia 30 hivi wana laini tatu tatu. Unaweza ukaona umuhimu wa mawasiliano katika nchi yetu. Dodoma oye! Nipende tena kuwapongeza na kuwashukuru wadau wote waliowezesha kukamilika kwa mkataba wa huduma kwa mteja, na niwaahidi wananchi kuwa serikali inaendelea kuhakikisha wanapata huduma bora. Tunazo changamoto, lakini kazi inafanyika. Baada ya muda mfupi hautamuona tena mtu anaibiwa fedha, hautamuona wala yule mtu anayepachika laini anaanza kuleta lugha isiyofaa kwa wenzake, hautaiona. Na ndio maana tumesema kwamba vitambulisho vya taifa kila mtu awe na haki ya kupata, ili tusajili laini zetu kwa kutumia kitambulisho cha taifa. Tutakukamata kiurahisi. Lakini kwa wale mnaosafiri kwenda nje, mmeshaona kwenye ile mikutano ya wale wenzetu wakubwa. Unajua mikutano yetu huku, kiongozi mkubwa akiingia tunasema zima simu. Kule wala wasemi. Ni kwa sababu ile mifumo laini ni wao wanayo. Wanajua tu ni watu gani wameingia huku. Utakuta tu kwamba simu yako haifanyi kazi. Wala hawana haja kukwambia zima simu ya kazi gani, kwa sababu ile mifumo laini wana develop wao wenyewe. Ndiyo maana tunasisitiza kwamba vijana wetu someni kwa bidii, na sisi tutaendelea kutengeneza mazingira ili hii mifumo laini tuitengeneze sisi wenyewe.